Endelea na shughuli zako, sitakuomba msaada wa aina yote. Endelea na shughuli zako, sitakuomba msaada wa aina yote.
Kwa hiyo H Baba baada ya kwenda kwa Diamond Platnumz ndo kakuzimia simu na hapokei simu zako.
Hapokei simu kabisa kabisa. Ila mimi namwambia aache tabia hiyo. Aona sina maana kabisa. Aona sina maana kabisa.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Baba mlezi wa Diamond Platnumz, lakini sisi bwana tunaona hilo jina mbona hatujazoea bwana, sisi tumezoea kuita Baba Diamond Platnumz.
Sio mbaya hata ukiita Mzee Nyange sio mbaya.
Mzee?
Mzee Nyange.
Tukuite?
Mzee Nyange sio mbaya ukiita.
Tukuite Mzee Nyange?
Eh.
Abduli.
Sema kata moto.
Mzee, ulianzisha kundi lako la Babu Tifa Gang. Tunafahamu kabisa kwamba kusimamia wasanii sio kazi ndogo, ni kazi ngumu sana. Kuna watu wengine wanasimamia wasanii lakini wanaamua kuwaacha. Wewe umeamua kusimamia wasanii. Mzee wangu, labda unajiamini kitu gani kwamba kundi lako halitadondoka?
Nadhani labda itakuwa hawajanielewa vizuri au hamjanielewa. Mimi usimamizi wangu muda huu sapota kama hizi za kuendea kwenye watu wengine kwenye studio, kuwachukulia udhamini wafanye kitu fulani, kuwaombea kwa mtu mwenye uwezo kuwa nao kitu fulani kifanyike kitu chao ili wafanikiwe na kuwa mbele kwa mimi, yani kutokana kama na wenyewe wapate moyo kwa na mtu kama mimi wa karibu, ambacho kitu akikitaka kukifanya kinakuwa kwa uwepesi zaidi. Mimi naimani angekuwa wao kama wao kupata waandishi kama hivi kwa pamoja ingekuwa ngumu, ingewasumbua.
Umeona bwana, vijana wamekuja na ngoma inaitwa Namsaka Mchawi. Watu wanasema imekuwaje tena Namsaka Mchawi? Ni nani huyo anasakwa?
Idea yao wameamua kufanya hivyo, umeona wameenda sawa na biti yao, wamekaa wameamua kufanya hivyo. Nadhani kama utaisikiza sio mbaya ile ngoma. Ngoma nzuri ile, tulia tu. Ila nao wameamua kukaa, wameumiza vichwa, wameamua kufanya hivyo, wameamua kuitoa. Nadhani mtu akiisikiliza ataikubali, haina ubaya, haina ubaya wa aina yote, iko vizuri tu. Yeah.
Tulitegemea kwamba tutamuona H Baba ndani humo, mzee wa Mwanza, mzee wa Sato, akionyesha maunyama yake bwana. Nimekuwaje tena H Baba hajaonekana kwenye hii ngoma wakati H Baba mwenyewe wakati mnaandaa ngoma alikuwepo na alikuja kabisa pale nyumbani kwako mzee Abduli, mkapiga stori nyingi sana. Kwa nini H Baba hajaonekana kwenye hii ngoma?
Mimi napata mshangao, napata mshangao mkubwa. Anakuja kutukana mwisho mwisho, yani kakana bila sababu yote, afu kaenda na wenzie sana pamoja. Kakubali pamoja sana na wenzie. Sasa shangaa kukata kana mwisho mwisho tena nakana baada ya kwenda Wasafi. Sasa sijaelewa alikuwa anataka atumie tu kwangu mimi, lakini yeye alikuwa anataka na mambo yake mengine kinyume, ili labda alikuwa anataka mfano wa kuingilia tu. Sababu sasa hivi hata simu hapokei.
Baba.
Hata story hatupigi kama mwanzo, hata kunitembelea atembei sasa hivi kama mwanzo. Labda mazumuni na nia alikuwa anahitaji kashafanikiwa, au labda sijui kama kuna wengine walizungumza kwamba labda kule kazini ikapigwa topo asiwe na mimi karibu. Siwezi kuelewa kusema ukweli. Sasa huwezi unaweza kumlaumu mtu, kumbe kuna mambo ya kiundani zaidi hapo.
Huenda kitendo cha H Baba kutokupokea simu zako mzee Abduli, kuna mambo ya siri yamejificha ndani yake.
Na imani mimi itakuwa hivyo. Na imani itakuwa hivyo, kwa sababu sio kama mwanzo. Na imani itakuwa hivyo. Unajua mtu ambaye kitu sio kijua, una sasa yani sasa sikuagiza. Lakini kama hicho angekuwa ameniambia kiukweli, bana mimi sasa hivi niko hivi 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 hivi, usifanye hivi, mimi siko naishi wewe mzee zaidi ya salamu, ningekuwa naelewa. Lakini kakaa kimya, hajanieleza lolote. Basi na mimi nimeamua sasa hivi hata kumpigia simu imekuwa ngumu kusema kweli.
Ukipiga simu hazipokelewi, unapiga simu hazipokelewi.
Hapokei kabisa simu, hapokei hata kidogo.
H Baba huyo.
H Baba huyo Sangala Sato. Yeah.
Kumbuka siku ile alipokuja nyumbani kwako mzee Abduli Magomeni, H Baba alikuwa na furaha kweli kweli, tabasamu la H Baba lilikuwa ni kubwa kweli kweli baada ya kuonana na wewe. Ilikuwa ni njia gani ile? Ilikuwa ni dalili gani? Ni unafiki ama ni nini ambacho H Baba alikuwa anakifurahia pale?
Labda aliona nia na mbinu zake zinakaribia kufikia. Na kweli ukiangalia ndio alipohitaji pamefika. Mpaka kuna muda H Baba kama mnakumbuka, nasikia alienda mpaka katika geti la Wasafi, akabaki na bosi akakusujudu kwa kufika sehemu ambayo hakutegemea kama angefika.
Mimi na imani labda tegemeo lake lilikuwa na malengo yake kupita kwangu nyuma na akakuwa kashapata. Naona kulikuwa haina haja tena ya kunipokelea mimi simu. Na mimi kusema kweli namuomba tu au namueleza kama kuna uwezekano tupeane salamu kama kawaida, sitomuomba kitu cha aina yoyote. Mimi watu wa kunisaidia dogo dogo wengine wapo, nao kina Abdalla, nao kina Shabani, nao mwanangu huyo Zubeda. Mtu akumwomba 100 200 kusema kweli nao. Sasa asije akaona kwa sababu yuko kwa Wasafi mimi nitakuwa kitonga kwa vile, au labda kama unavyosema labda kakatazwa, lakini kama atakuwa hajakatazwa au yuko tu free ana uwezo kuongea na mimi, aongee tu na mimi. Kama kuna uwezekano hata wadogo zake alivyowaambia basi awape support tu hivyo hivyo, asiogope, kwa sababu usimkatishe mtu tamaa, hujui alikuwa na nia gani au ana lengo gani au alikuwa anataka kufika wapi mtu, afu unampa imani afu mbaya sana, unamvunja nguvu mtu mapema.
Lakini kwa hekima zako Mzee Abduli na busara zako umetafakari kwamba kwa nini H Baba hapokei simu zako, ama na wewe umeamua tu kunyamaza bila kutafakari chochote?
Mimi na imani labda kuna alipo, lakini hata kama alipokuwepo akitoka ofisini alikuwa hawezi kuongea na mimi, itakuwa akili yake tu mwenyewe kaamua, haina haja kuongea na huyu mtu, ni mwachane naye basi.
Nasema amekupuuza Mzee Abduli.
Kwa sababu haona sina maana kabisa. Ila mimi nawaambia watu hawaishi hivyo, sio maisha, sio maisha, sio maisha.
Nadhani haya mambo ya kupuuziana, mambo ya kudharauliana yanaleta picha gani kwa kama hiki kilichotokea kwa upande wako Mzee Abduli na H Baba?
Hela, mtu akishapata hela kidogo anakuwa na matatizo. Sasa utaona kama H Baba alipotoka kwa Chinga Boy kapiga kelele sana, alikuwa hela anasema hela sipati, mafuta natia mwenyewe, natumwa nini na imbishwa huko ama chochote. Lakini sasa hivi kelele zile hamna, na kashaanza kujenga, kaposti, kashaanza kupata, anasahau. Ndio anasemaga hela ndio hela unaweza ukamtenga mtu aina yote. Hela kila kitu, pesa. Ya sasa hivi hamna kelele tena. Ya.
Lakini sema kuna wengine wanasema kwamba Mzee Abduli ulimpa siri nyingi sana H Baba alivyokuja kwako. Ni kweli kwamba H Baba alipokuja pale kwako nyumbani Magomeni ulimpa siri nyingi sana kuhusu Diamond Platnumz, familia hivi na hivi? Hii imekaje Mzee Abduli, na kweli ndani yake?
Mimi sinaga system za Kiswahili za kukaa na mtu. Mimi hata kama wewe nakujua kivipi yani. Mimi kama doctor mwenyewe nikimtibu mtu story ya mgonjwa nje ya pembeni. Mimi H Baba hatujaongea zaidi ya kuja pale kunitizama na kuja pale kuwakuta mabwana wanaendelea shughuli zao, akasema mseme nitakupeni supporter na watu wako. Mimi sijaongelea masuala ya Nasibu naye. Nashangaa tu kapiga nani na mimi akarusha. Mimi nadhani kuna ujanja fulani alitumia kwenye akili yake, mimi nilikuwa sijui kama kanizunguka kiunyuma. Na katika nia yake alipotaka kufika naona sasa hivi ndio alipofikia hapo. Lakini mimi sijawahi kumdharau Nasibu hata siku moja, au kumdharau Sanura au kumdalili hata siku moja kwa atolea siri aina hiyo. Kwa kwanza siwezi kudharau familia yangu. Sana sana mara nyingi natolewa dharau mimi tu kusema kudharaulika kwa sababu na yote kwa sababu sina kitu. Na naelewa. Tatizo lote ndio linachokuja hicho hicho. Kukosa kuwa na kitu kipato ndio inakuwa mbaya sana. Yeah.
Kwa hiyo H Baba baada ya kwenda kwa Diamond Platnumz ndo kakuzimia simu na hapokei simu zako.
Apokei simu kabisa kabisa. Ila mimi namwambia aache tabia hiyo. Naomba kama atanisikia atanielewa, apokee tu simu, mimi mzee wake apokee simu.
Unamuonya.
Amuonya apokee simu, atupokee simu. Pokea simu tuzungumze, nisalimie basi kama mwanzo. Endelea na shughuli zako, sitakuomba msaada wa aina yoyote mimi. Yeah.
Labda nadhani kwamba zile pesa ambazo anazipata kwa Diamond Platnumz kwamba na mzee utakula, ndio maana apokee simu, kwa sababu anakula vile vipesa vya Diamond Platnumz. Sasa hataki pesa za Diamond Platnumz mle wote na yeye.
Labda awe kapewa masharti na hizo hela. Mimi sina haja ya kumwomba hiyo hela. Mimi na mwanangu naye Zubeda anipa support kubwa, na rafiki yangu Abara Kaflo anipa support kubwa, na ndugu yangu kwa na yani hela ndogo ndogo sina njaa. Shabani Maneno yuko Bagamoyo Kiromo anipa support kubwa, na Ibra, yani kifamilia wapo hawajachoka kihivyo. Nikaa napiga simu ile ndogo ndogo 100 200 napata. Na mimi mwenyewe najishughulisha na kuuza midundo kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo mimi nasema tu aje kama mwanzo alivyokuja akanipa kwa pamoja na mimi, akataka kuwapa support wenzie, afanye kama anavyofanya, afanye tu, awape support wadogo wenzie, asije Akafanya tofauti na vinginevyo, yani kakatisha tamaa wenzie kusema kweli.
Aha, vijana wako ambao wanafanya mziki.
Mimi sikupenda ile swala, ndio maana naambia apokee simu tu aongee nao wenzie kama kawaida basi. Yeah.
Mimi bwana sitaki tuzungumze mambo mengi kwa sababu najua mendesha familia na kuuza midundo. Ningependa uzungumze neno moja tu kuhusu vijana wako ambao unawasimamia kwenye mziki.
Mimi kikubwa tu nazungumza tu wa Tanzania, wananchi, mmeona kama ilivyokuwa. Naombeni kama kuna uwezekano kuna mtu mwenye support ape support ili hao wadogo wafike kwenye malengo yao. Na kutoa sio utajiri, kutoa moyo unatakiwa. Kama mimi ninavyowapa support, sina uwezo wa aina yote. Kama anatokea mtu au kama mtu ana lebo ya kutaka kuongea nao zaidi wale kwa kuwaendeleza kimziki, basi pako wazi, mimi nawaruhusu waje muda wote wafanye nao kazi ya.
Nashukuru sana Mzee Abduli. Hivi natumia mtandao wa Instagram
Mimi kusema ukweli bana, kwa mambo ya hapo na feli kweli ujue.
huko duniani huko?
Nishapewa simu mara kibao, lakini bahati mbaya zinakuwaga tu kupasuka, kudondoka au kupotea, lakini muda sio mrefu nitakuwa na simu.
Sawa sawa. Watazamaji wanasema kwamba wanasubiri tarehe rasmi kabisa ya kuzindua kile kitabu kile ambacho kinahusu maisha yako wewe na familia yako mpaka kufika mkatengana wewe na familia yako. Labda uzinduzi wa kitabu kile ni lini?
Muda sio mrefu, muda sio mrefu tunasazisha, tuko katika mwisho mwisho. Tuko mwisho mwisho na tunakaribia, na imani kabla sijatoa nitakuiteni. Nitakuiteni hapa, na kuna nusu nitawapa watu wachache, na kuna nusu nitawapa wa Tanzania wanipe support ya kununua vile vitabu ambavyo hata mimi nikipata visenti kidogo vitanisaidia katika maisha. Na muda sio mrefu akae tayari kwa kuvipokea vile vitabu. Viko katika hamu ya mwisho na malizia malizia sasa hivi.
Nashukuru sana mtazamaji, ni kwamba huyo ni Mzee Abduli, sasa hivi kabaki kama baba mlezi wa Diamond Platnumz. Amezungumza vitu vingi sana kuhusu mziki wa vijana wake ambao wanawasimamia na kundi lake la Babu Tifa Gang na mambo mengi mazuri amezungumza Mzee Abduli. Mzee wetu bwana ni mzee mwenye hekima sana na busara zake, japo kuna watu wengine wanamsema vibaya Mzee Abduli, lakini tumwache Mzee Abduli aendelee na maisha yake. Na hii ni PTV Tanzania, au sio? Pamoja sana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.